Tarehe 29 ya mwezi huu wa 9, vijana wote wakubwa kutoka division tatu za bara la Afrika. SID ni ile division ya kule kusini mwa Afrika ambayo ina nchi Botswana, South Africa, Zimbabwe, Mozambique, hizo nchi zote za kusini mwa Afrika. Alafu ECD ambayo ni division yetu hii ya mashariki kati mwa Afrika, alafu na division ya magharibi mwa Afrika, nchi za Nigeria, Togo, Guinea, wapi hizo zote. Yaani ni kanisa bara la Afrika, kama ningelisema hivyo, kanisa la Waadventista wa Sabato bara Afrika. Vijana wakubwa watakuwa na Congress ya vijana, Pan Africa Youth Congress, ambayo itafanyika tarehe 23 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 28 mwezi wa 12, na inafanyikia chuo kikuu cha kanisa la Waadventista wa Sabato Babcock kilichoko Nigeria. Na tarehe 29 ya mwezi huu ndio mwisho wa kutoa na kusajili. Na usajili, barua zetu zimeweza vizuri kwenye mtandao, na tarehe 29 ndio mwisho wa usajili wa wajumbe wote. Baadhi ya watu tayari wana tiketi za ndege na wengine tayari wanakamilisha mahitaji, na kila anayejisajili anawekwa kwenye grupu maalum la wanaokwenda Nigeria. Kwa hivyo imebaki siku chache, leo tarehe 21 na tarehe 29 ndio mwisho wa usajili, na wale wote wenye nia hiyo kwa ajili ya kukutana kwa kumsikia Mungu akizungumza nasi katika mkutano huu mkubwa wa vijana wakubwa kuanzia mabalozi Pan Africa Youth Congress Nigeria. Kwa hiyo usije ukachelewa baadaye ndio ukaja imekuwaje, kama ambavyo kwenye ule mkutano wa Pathfinder Camp kule uliopita ule mwezi wa uliotokea ule mwezi wa 8, ambako baadhi ya watu walikuja wakati muda umeisha na wakapata kwenda kwa ajili ya visa, lakini tiketi zimeisha. Tafadhali usiweke mambo mwishoni. Tarehe 29 ndio mwisho wa kila kitu, na ripoti yetu itakuwa imekamilika inapofika tarehe 29 na majina yote kwenda Union. Lakini kila anayeingia tunatuma majina hapo Union. Fanya usajili kwa mpando wa mtandao, na namna ya kusajili imewekwa pale, na maelezo hayo yote nimekuwa nikitangaza, na ni mkutano ambao nimekuwa nikitangaza tangu mwaka jana Januari mapema kabisa. Mungu awabariki na atubariki sote kwa ajili ya kumtumikia na kuandaa maisha yetu kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Pathfinder Day, Pathfinder Day. Bwana atubariki.
Bwana ni mwema